Heri ya kila mfanyabiashara ambaye yeye husema hivi: nakushukuru e Mwenyezi Mungu kwa sababu kipindi hiki baadhi ya wateja waliokuwa wananiamini na kufanya na mimi kazi wanafanya kazi na mtu mwingine. Kwa nini unamshukuru Mungu? Unamshukuru Mungu kwa sababu mara zote tumekuwa tukijisikia vibaya wateja wanapokuwa hawafanyi kazi na sisi, wateja wetu, na wakaenda kuwaamini watu wengine. Hiyo inatakiwa ushukuru ili wewe uzidi kujijaza ujasiri na usijiwekee negativity nyingine. Kwa mfano kujikatia tamaa na mengine. Kwa nini unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kuna wakati wateja wako wanapotoka kwako na kwenda kuhudumiwa na mtu mwingine, wakifika kule wanakutana na huduma bora ambao pengine wewe unajua mimi nilikosea sehemu gani na unajirekebisha. Lakini pili, wakienda kule wanapata huduma ambayo sio bora kama unayoitoa wewe. Kwa 100% wanapoenda kule na kuhudumiwa vibaya, ni nguvu na ni namna nyingine yenye thamani wao kurudi kwako na kusema tuliteleza na kwenda sehemu ambako kiukweli tulihudumiwa vibaya sana. Kwa inakupasa kama mfanyabiashara, wateja wanapopungua na ujiongereshe vizuri, kwa sababu kuna haya mawili. Kuna wewe kujifunza ili kuboresha biashara yako, kuna wewe kujivunia biashara yako bora ambayo umeiweka kwa wateja kiasi kwamba hata wakienda kwa watu wengine nje bado wanakukumbuka wewe.